Moja ya kazi ama biashara ambazo mtu anaweza akazifanya zikamuingizia kipato kikubwa, zikamfanya hata akawa tajiri, ni pamoja na ufugaji wa kuku. Ingawa ni kazi ambayo watu wengi wanaogopa kuifanya kwa sababu inaonekana ni kazi delicate sana. Ni kitu cha kawaida mfugaji wa kuku kuamka asubuhi anakuja kukuta kuku 50 wamekufa au kuku 200 wamekufa ndani ya usiku mmoja. Na hicho ni kitu cha kawaida sana kwenye hii biashara ya kuku. Wewe kuku ulivyowapata wakiwa wadogo, ulikuwa unalala kwenye banda, kitu ambacho sijawahi kusikia wataalamu wakimshauri mfugaji alale kwenye banda. Hebu niambie, wewe ulishauriwa na wataalamu kwamba ulale kwenye banda?
Hapana, sikuwahi kushauriwa.
Na ni kwa nini ulifikiri kwamba natakiwa kulala kwenye banda?
Ya, moja kwamba unavokuwa na kuku au unavonunua kuku kwa mara ya kwanza kabisa, wako wadogo, wanahitaji sana uangalifu ama uangalizi wa hali ya juu, kwa sababu wale kuku wana tabia ya kujikusanya, wana tabia ya kujikusanya sehemu moja, hasa sehemu yenye kona, wanajikusanya sehemu moja, au ikitokea jambo lolote lile la kuwatisha wao, huwa wana tabia ya kukusanyana sehemu moja, wanakimbia kujengea ule usalama ule,
Wapate ama okay.
wanatafuta pia na ule usalama wao. Kwa hiyo ni kuku ambao ni waoga sana. Kwa hiyo sasa unaweza kujikuta wamekusanyana sehemu moja, wakakanyagana, wakafa pia baadhi yao. Wanauana, unakuja kukuta wanakanyagana, inaonekana wengine wanakosa hewa. Kwa hiyo wanakufa. Kwa hiyo lolote lile usiku linaweza likatokea. Sasa unapokuwa unalala kwenye banda, maana yake chochote ambacho kitatokea ndani ya banda kabla hakijaleta madhara makubwa, wewe unakuwa na uwezo wa kuokoa au wa kudhibiti.
Kudhibiti
Hata kama ilikuwa kuku labda wafe 100, sasa kwa sababu uko pale na una uwezo wa kuokoa lile jambo, unaweza kukuta labda wanakufa kuku wawili watatu, au asife kabisa yoyote, kwa sababu uko pale unaweza ukaokoa. Lakini pia tuchukulie tu mfano mama ambaye amejifungua leo, sawa, ana mtoto mchanga, hawezi kumwacha mtoto wake hapa akaenda kulala chumba kingine, au akaenda kulala, yani akakaa mbali na mtoto wake mchanga. Sasa wale ni kuku, nao ni kuku wachanga kama alivyokuwa mtoto mchanga ambaye anahitajika kila saa umwangalie. Umeona? Kwa hiyo mimi nililala bandani kama karibu mwezi. Karibu unasema karibu au kufika mwezi, lakini karibu mwezi, kwenye wiki 3 hivi niko bandani mpaka nihakikishe hawa kuku wamefika katika ile hatua ambayo sasa naweza nikaridhika niwaache. Sasa hata ikitokea jambo lolote ile wanaweza wakajitahidi kudhibiti, wakajitegemea wenyewe.
wakajitegemea.
Lakini pia huwa wanapenda sana joto, ya kwa hiyo wanajikusanya sana sehemu moja. Kwa hiyo ile kujikusanya sehemu moja na kukanyagana ile ndo inaleta shida sana kwa kuku. Kwa hiyo mimi niliamua kufanya hivyo na ninaona kama ilinisaidia sana kuweza kuokoa, kuweza kuwafikisha kauli mbiu.
Kwa kuna jinsi ambavyo ulilijenga lile banda kwa namna ambayo wewe au mtu mwingine anapata, anayelala kwenye banda anapata sehemu yake ya kulala. Kuna namna ambavyo umelijenga kwamba mimi nitakuwa nakaa hapa nalala hapa usiku, alafu baada ya masaa kadhaa niwe naangalia. Au unalala vipi kwenye banda?
Mimi niliweka kabisa kitanda kwenye banda, nilichukua kitanda kidogo na godoro lake na neti nikaweka, kwa sababu banda langu ni kubwa. Ni kubwa, alafu nimelijenga kinamna ambayo hata ukiingia unajisikia tu vizuri. Sio lile banda ambalo lina mabati mabati na nini na nini. Banda tu zuri, ukiingia lina hewa safi, hakuna uchafu, hakuna nini. Na kuku akiwa wadogo pia hakuna uchafu, huwezi kusikia harufu ya kinyesi na nini, wako wadogo. Ya, kwa hiyo pata tu sehemu nzuri tu ya kuweka kitanda, yani kama chumba tu cha kawaida.
Na ndio nilikuwa nafikiria kwamba harufu ya kuku ni mbaya sana, kwamba hivi nawezaje kuvumilia harufu ya kuku?
Wakiwa wadogo bwana inakuwa hawana
Hawana harufu kali.
kile kinyesi kinakuwa sio kile chenye harufu kali. Alafu pia wanakuwa hawachukui nafasi kubwa, unakata tu nusu ile banda, huwezi kuachia banda zima.
Kwa sababu mimi nilijenga banda la kukaa takribani kuku 400 na nusu. Nilitarajia kujenga banda la kukaa kuku 500, lakini nilijenga kwa sehemu kukaa kama 400 na alafu niongezee baadaye. Lakini wakati huo nilikuwa nimenunua kuku 500. Kwa hiyo nikajua kabisa vifaranga naweza kuwalea kwenye ile sehemu.
Kwenye ile sehemu.
Kwa hiyo nikakata tu nusu tu, sio banda zima. Kwa hiyo unakata tu nusu, unatengeneza mazingira ambapo watakaa vifaranga, sehemu nyingine tu iko wazi kubwa. Kwa hiyo nilikuwa nalala, kwa hiyo nalala pale naamka, nilikuwa sisubiri kitokee kitu ndo niamke. Kwa hiyo ilikuwa kila wakati nalala usiku muda natega na alarm kabisa. Naamka naenda kuangalia kama wako sawa, basi narudi naendelea kulala, naamka hivyo baada ya muda fulani. Siku ya kwanza ya pili ndani ya wiki ni kama unakesha tu. Yani kama unakesha tu, maana utakuwa unaamka mara kwa mara kuangalia.
Leo tunaongea na mtu ambaye ameshaua kuku kama mara mbili au tatu kwa kosa moja tu la kutokulala kwenye banda. Ni wanyama kama wanyama wengine, amewanunua anaweka bandani, usiku amewapa chakula, sio amewasha taa, ameondoka, anajua tu kwamba ni kama ng'ombe tu, ni kama mbuzi.
Yeah.
Mwisho wa siku anaamka anakuta vifaranga 70 vimekufa, wamebaki 30.
Yeah. Yeah.
Amekuta 25 wamekufa, wamebaki 5. Analaani, anaanza tena upya. Na pengine hata sifahamu kwamba ni kwa nini wamekufa. Asijue kwamba hivi ni kwa sababu ya kukanyagana tu, hilo tu, asifahamu ni kwa nini wamekufa.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni muhimu kwamba umeshare na sisi hilo, na ni kitu ambacho huenda hata wataalamu wasikumbuke ama pengine wasijue wasikumbuke kushauri.
Ni kweli.